Katika masuala mengine, washikadau katika sekta ya uanahabari na Wakenya wameelezea kughadhabishwa na mwelekeo wanaochukua wabunge wa bunge la 11. Hatua ya kupitisha sheria zinazonuia kudhulumu uhuru wa Wakenya kupata habari imekosolewa vikali na wahusika kwenye sekta ya habari na Wakenya kwa jumla. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Hatua ya wabunge ya kurekebisha mswada wa mbunge Eldas na kuupa vipengee vinavyohujumu uhuru wa wanahabari imeendelea kuzua hisia kali kutoka kwa wahisani na katika sekta ya wanahabari.
This bill will deprive Kenyans of their right to follow the proceedings of Parliament and know what their representatives are doing in their name. The provisions are so draconian and altogether unconstitutional that a simple right to information will land journalists and members of the public in jail if they are deemed to have contravened patently unconstitutional laws.
I think it's a vote of no confidence to Parliament as defenders of human rights and rights of expression, as opposed to the Media Council of Kenya. Because we have the Complaints Commission and we have been dealing with the cases that are brought to us.
Baraza la wanahabari nchini linashikilia msimamo kuwa tangu bunge la 11 kuanza muhula wao, ipo njama fiche kuhusiana na wanayowatenda wabunge. Isitoshe, mengi yameanza kujitokeza huku ikiwekwa bayana kuwa ufisadi uliokithiri bungeni.
Some members of the House have been caught with their hands in the public purse, including filing false mileage claims of up to 2 million Kenya shillings per month per individual. Many corporations and business people have made credible complaints of committee members extorting bribes in tens of millions of shillings.
Japo bunge liliamua kutopeleka mswada huo katika bunge la seneti kujadiliwa zaidi, hili huenda likawa ni afueni tu kwa wanahabari na Wakenya kwa ujumla.
For instance, if it's an issue of corruption, for you to overcome that offense, you will need to prove beyond reasonable doubt that whatever you wrote is true. And you all, some of these issues of corruption, you may have a good lead, a good story, but you may not necessarily prove that it is true. That will result into a conviction. You'll be convicted.
Je, Wakenya wana mtazamo upi kuhusiana na hatua ya wabunge na miswada wanayopitisha?
According to my opinion, MPs are quick to pass the bills that favor them. They don't look at maybe the long term.
If you look at the banks, they are ailing. That is what Parliament now should be looking at. What is the problem in the banks? What is the problem of our economy? Who are these squandering money right, left and center, and nobody seems to take action against them?
Baadhi ya vifungu tata ni cha 34 kinawazuia wanahabari kuonyesha wazi yale wanayofanya wabunge hasa wakiwa bungeni. Kuu zaidi ni cha 35 ambacho kinaelekeza wanahabari watoze faini ya nusu milioni iwapo wataangazia taarifa wasizokubaliana nazo wabunge. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu hivi, bunge la 11 limerusha ndoano 4 muhimu kuhusiana na kazi ya wanahabari, hivyo basi kutilia shaka njama yao. Lakini mara hii fahamike kuwa hata wewe Mkenya unalengwa kuhusiana na kile ambacho utakuwa ukiweka katika mitandao yako ya kijamii kama vile Facebook na Twitter. Francis Mtalaki, KTN Leo.